Sikia. Leo it has become a
Msafara wa mgombea wapopolewa mawe, mwenyewe atimua mbio. Mtazamaji wa Global TV Online, wakati joto la uchaguzi mkuu nchini Kenya likiwa linazidi kupamba moto, ambapo mwanasiasa na mfanyabiashara mkubwa Jimi Wanjigi amekiona cha moto baada ya msafara wake kushambuliwa kwa mawe na kundi la vijana, tukio lililotokea katika kaunti ya Migori mkoani Nyanza. Mwanasiasa huyo anayetajwa kuwa miongoni mwa watu wanaotaka kugombea nafasi ya urais wa Kenya amekumbana na kadhia hiyo Ijumaa katika viwanja vya Posta, ambapo alisimama kuwahutubia watu waliokuwa wamejazana kando ya barabara, ikiwa ni siku ya pili ya kampeni zake katika kaunti ya Migori. Kwa kutumia gari lake ambalo lilifunguliwa upande wa juu, mwanasiasa huyo alijitokeza na kuwasalimia wananchi akiwa juu ya gari, lakini ghafla vijana wanaodaiwa kuwa ni kutoka chama cha ODM walianza kumshambulia kwa mawe yeye pamoja na msafara wake. Jambo hilo lilisababisha mwanasiasa huyo kuingia ndani ya gari haraka, kisha msafara wake ukaondoka kwa kasi kubwa, huku mvua ya mawe ikiendelea kumfuata. Mkoa wa Nyanza unatajwa kuwa miongoni mwa maeneo ambayo chama cha ODM kinachoongozwa na Raila Odinga kina ushawishi mkubwa, na sababu kubwa ya mwanasiasa huyo kushambuliwa ni baada ya vijana hao kudai kwamba alikuwa akimkosea adabu kiongozi wao Odinga. Muda mfupi baada ya tukio hilo, mwanasiasa huyo aliitisha mkutano wa waandishi wa habari na kukemea vikali tukio hilo, huku akieleza kwamba mtu mmoja aliyekuwepo kwenye msafara wake amejeruhiwa kutokana na mawe hayo, huku magari yakiharibiwa vibaya na kuviomba vyombo vya ulinzi na usalama kuingilia kati suala hilo.
First and foremost, let me say categorically that this is a very sad day for democracy in this party. Very, very sad day for democracy in this party. You may not like my message. You may not like my message, but you must defend my right to say it. That is democracy. And this party, which is 16 years old, should know that the principles under which it was founded was exactly that. This is my second day tour into Luo Nyanza. I had a very successful day yesterday in Homa Bay. Today is day two, and it is very unfortunate what has happened. Property was destroyed. Amongst my own staff, we got one injury as we were coming in. One of our media people got quite damaged with some stone throwing. But the rest of the staff, fortunately, by the will of God, we are fine, and the entourage. There are people who very clearly, very clearly do not want to hear our message. And they are trying to stop the others from hearing our message. Those people have fought for democracy in this country. And I'm now challenging them openly to come out and condemn the violence that has happened today in Migori. It is inclusive of my party leader. I'm asking him to stand up and condemn what has happened publicly today in Migori. That those who are trying to make it an external affair to ODM are not telling the truth. This is ODM. It's not external to ODM. We are pushing our agenda in ODM, and I can assure you there is no interference from outside of ODM in what happened today. ODM must champion the tenets of democracy. This country cannot take any more violence. If we start violence here, itakuwa huku kwingine na huku kwingine. Please, this Kenya is for all of us, not for some of us. We are all in this. And some of us are very committed to passing across very serious issues that are affecting all of us, not some of us. We are going to return to Migori. And because organically, The people of Migori want to hear what we have to say. These were just a few goons being organized. So we must return that visit and we'll be back. Nyamira, I think we postponed because one of our organizers had fallen ill the last few days. So we postponed Nyamira. We'll come back to Nyamira. Tomorrow, we are in Siaya. We are continuing. On Sunday, we are in Kisumu. We are continuing. We are not stopping this tour. We are going forward. I keep telling you, we are called Jabari. We are fearless. We are going to keep moving and moving and moving. Democracy is for all of us.
And I want to condemn, highly condemn, the erratic act seen today in Migori County. If you go online, the blame is in the larger Luo community. The people from Luo Nyanza gave you the mandate to lead them, despite your race, despite your origin, despite your tribe. So kindly respect the people of Luo Nyanza. And if there's any member who feels that it is a crime for Wanjigi to vie for that post, let him come forth and tell us so that we know we are not wanted in the party. Instead of all this nonsense and silly propagandas, we will not take it anymore.
After the disruption which those people did, they divided themselves, and I'm aware, and I want to put it in black and white, that the disruption started yesterday by one member of parliament for Migori. Some money was given to certain youths yesterday, and they were in a place where we were taking some drinks. I'm privy to this information. And the instruction was, if Wanjigi comes there, please ensure there's no meeting taking place. I'm very sorry for such kind of minds which a member of parliament can be able to have. I think the current member of parliament need to go under some induction and needs to behave as leaders.
Mtazamaji, na hicho ndicho kilichotokea huko nchini Kenya. Kwa taarifa zaidi, endelea kukaa karibu na mitandao ya Global TV Online, Facebook na Instagram ni Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara kwa kushirikiana na Chama cha Wasindikaji wa Mafuta ya Alizeti Tanzania TASUPA inaandaa msafara wa kibiashara kwa wasindikaji wa mafuta ya alizeti kuelekea nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC katika mji wa Lubumbashi kuanzia tarehe 1 Oktoba hadi tarehe 5 Oktoba 2021. Msafara huu umefadhiliwa na Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC kupitia mradi wa SADC EU TRF. Tunawaalika wasindikaji wenye uwezo wa kuhudumia soko la DRC kujiandikisha nasi kwa kuwasiliana na Bimasha Hussein kupitia nambari 0715 988 299 au barua pepe ya masha.hussein@tantrade.go.tz.